Bwana wa mbinguni, katika jina la Yesu tunakutukuza, tunakuabudu na tunakufungulia mioyo yetu adhuhuri ya leo. The Lord, in the name of Jesus Christ, you may touch our spirits, our Father, ndiposa tuweze kurelate na wewe Bwana, kwa sababu Baba yetu wa mbinguni, sisi ni roho ambao tunaishi ndani ya mwili, na ni mapenzi yako Jehova tuwe na uhusiano mwema na wewe kupitia Roho Mtakatifu. And that is our desire, O God. We allow you to take over in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. So we have been speaking about worship that pleases God. Na sitaenda mbali sana. But yesterday we saw that a worship that pleases God, one, it is authentic. Na tukasema ni kumaanisha ya kuwa it is a genuine worship that you give to God from a pure heart, ambayo it is ile Yesu aliambia the Samaritan woman in John chapter 4 that the time has come that we shall worship God in truth and in spirit. Na tukaona ya kuwa when Jesus was talking about the spirit, he was talking about the human spirit. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hii roho ndio anawezaga kurelate na Roho Mtakatifu wa Bwana. Na tukasema ya kuwa we have to be live a holy life because the Holy Spirit is holy, so that now our spirit can be able to relate with the Spirit of God. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaona katika First Corinthians, labda hapo ndio tutaanza leo, though we tackled yesterday a bit. First Corinthians 15 and verses 45. The Bible says that so it is written, the first man Adam became a living being, and the last Adam a life-giving spirit. Na tukaona ya kuwa this is Jesus who is now the life-giving spirit. Kwa hivyo sisi ambao tumeokoka na tuko ndani ya Mungu, tunayo maisha ya Yesu ndani yetu, na we should be giving life to different areas of our lives. Bwana Yesu asifiwe. Iwe ni katika maisha yangu, uhai wangu, I mean my health, iwe ni katika familia, we should give life. Bwana Yesu asifiwe. So worship is your spirit responding to God's spirit. Na this spirit, in order for us now to be able to relate with the Holy Spirit, ni ile tulikuwa tumeona lazima tumpende Mungu na mioyo yetu yote na roho zetu zote, na tukaona ya kuwa worship must be genuine and heartfelt. Ni kitu ambayo huwa unasikia ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. There is singing, you can sing and do many things, but a worship that touches God, it transforms your life. And not, I read a book written by Rick Warren, The Purpose Driven Life. Na kuna mahali amesema, heartless praise is not praise at all. It is an insult to God. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo waweza kuwa labda unaweza kufikiria unamtukuza Bwana na kumbe ni kumtusi unamtu. Kwa sababu amesema it must be a heartfelt worship, not a worship that I'm worshiping ndio nionekane mimi ni hodari, nionekane that I'm famous. Bwana Yesu asifiwe. In our setup, maybe nataka nionekane na wachungaji ya kuwa niko hapo. But it is a worship ambayo imetokana na roho ambayo imenyenyekea.
Roho ambayo moyo wako umeangalia Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Na worship involves delighting in God. Ni ile you have let God in your life. Na hii ni kumaanisha kuwa kama ni worship in songs, you are not singing the songs that you want to sing, but you are singing the songs that God wants to be sung to. Tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe. Because God is purposeful. Na wakati anatupewa vipawa, anatupeaga vipawa ndiposa tuweze kumtukuza. Na ndio tunasema worship that pleases God. So in order for me to please God, I should offer him what he needs from me, not what I think he needs. And how do you now come to that point ya kujua hiki ndicho Mungu anachotaka? Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndio tukasema you have to be in a very close relationship with God. Ndiposa now he's able to download to you what he needs with you. Na hapo ndio unaona hata alitujaza na Roho Mtakatifu na anaweza kutuombea. Roho wa Mungu anaweza kutuombea even with grounds that we cannot understand. Why? Because even in praying, we should pray accordance to the will of God. Bwana Yesu asifiwe. Na saa zingine tunajifunga na hata tunafikisha siku hata 21, but you can finish that prayer, but you have not prayed according to the will of God. So you have not pleased him. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo lazima sasa tujikaze. Haleluya. Kutafuta uso wa Bwana. Because in him, there is a time I was preaching about God, our architect. Na nikifanya hiyo research niliona ya kuwa Mungu ni kama architect wa hapa duniani ambao huwa wanatucholea nyumba, wanatuwekea various rooms, lakini iko kwa karatasi. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anapatia engineer mwenye ata interpret vile amechora aifanye physical. Na nikaona sisi sasa, mimi ni engineer wa destiny yangu. Bwana Yesu asifiwe. So I have to be so close to God in order for me to know hii mchoro ambao wanao, na unajua sasa yake sio physical kama yenye inachorwa hapa duniani, it is in the spirit. Ndio niweze sasa kuelewa ni wapi ninapaswa kupitia, ni lipi ninapaswa kubeba, ni nini ninapaswa kuacha. Bwana Yesu asifiwe. So that now you are totally now engaged in God's plan. Bwana Yesu asifiwe. And that is why we are saying that worship involves delighting in God, kujipeana kwa Mungu. It engages your emotions. Bwana Yesu asifiwe. And God gives us emotions to worship him in deep feelings. Hallelujah. Na ndiposa wakati uwepo wa Mungu unakuja, akishuka Mungu, unawezaga kuhisi ameshuka. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine unakuta hata nguvu za Bwana zinaangusha mtu. Wengine unajikuta you are crying. Sio ni part of emotions. Wengine waweza kuta amecheka, amecheka, amecheka. Na God, as I said, he's purposeful. He gave us those emotions so that we are able now to worship him in that deep feelings. Then, if their emotions, tunajua emotions can be bad, can be evil, or can be good. Bwana Yesu asifiwe. Kulingana na maamuzi yako. Kwa sababu hakuna kitu shetani anakujaga kukusukuma ufanye, ni kuamua mtu huwa anaamua.
A thought comes, a wicked thought comes, na you yield to it, na unajikuta umeenda kwa hizo dhambi. Bwana Yesu asifiwe. So ni kuamua, tutaamua. Kwa sababu then these emotions that I'm talking about, they should be original from God. They should be genuine. Bwana Yesu asifiwe. As I was nilikuwa nafanya hii, nilikumbuka Reverend wakati anaombesha huwa anatuambia wachana na emotions wakati labda Roho wa Mungu ameshuka, because nilikuja kunotice kumbe kuna fake emotions and genuine emotions. Bwana Yesu asifiwe. And you know when you fake, utajikuta unarukaruka hapa, unafanya nini, lakini undani wako kabisa kabisa hakuna, huhisi hizo nguvu za Bwana, but because umesikia Mungu ameshuka na labda mtumishi wa Mungu amesema ameshuka, you tend to pretend that you are in that mood. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndio tunakutaga now we are insulting God. Hallelujah. Kwa sababu ana kusudi la kufanya jambo lolote huwa anafaa. Kwa hivyo ni sisi tujiachilie katika kusudi lake, sio tujifanye tuko katika kusudi lake. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Maybe it is a bit difficult, lakini Roho wa Mungu atatusaidia kuelewa. So God hates hypocrisy. He also hates pretense. He also hates ile tunaweza kuita aje? Show off. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati wowote unapomwabudu, na tukasema kuabudu sio lazima kuimba. Anything that you do, you should worship God, even with your words, with your doing, deeds, with your character. Chochote ambacho unafanya, ni vizuri tujue hapendi that pretense. Hata wakati I pretend I love you and I don't, na ninakusalimia vizuri, high five, na kuambia how I love you, hiyo ndio tulisema ni insult. Bwana Yesu asifiwe. Because God himself is love. Then you should love genuinely according to the love, agape love of God. Bwana Yesu asifiwe. Na he also delights in honesty. Na ndio ninasema wakati unaabudu Bwana, then you should be honest with him. Na kuna kitu nataka to notice ya kuwa you can worship God imperfectly na akubali, lakini hawezi kubali insincerity worship. Na hii ni kumaanisha maybe I'm a choir member, I sijafanya, have not perfected my voice and my vocals and all that. Na Mungu aweza furahia kuimba kwangu ingawaje kunatokana na voice ambayo haiko nyororo. Lakini waweza kuwa na hiyo voice nyororo lakini hauna sincerity in you of worshiping God, na hata ikubali. Bwana Yesu asifiwe. So the most important things as we worship God is that sincerity. Hallelujah. So when we worship God, he looks past our words, past our maybe actions. Bwana Yesu asifiwe. Na anaangalia the attitude of your heart. Hiyo roho, huyo mtu ambaye anafanya hilo jambo akisema ni mimi anaabudu, moyo wake uko namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Na kuna watu tunaabudu Mungu kwa sababu ya yale mambo tunataka atufanyie. So ukishafanyiwa hilo jambo unafanya nini? Unaondokea. Labda wewe ni mgonjwa ndio umekaribia Mungu, hata unaokoka. Hii dunia ina mambo mingi, eh? Kuna msichana alipata mimba akiwa kwao. Bwana Yesu asifiwe. Na ati akasema ataokoka ndio Mungu aimalize tu ati asijulikane anayo. Rĩu ndio ũrona maũndũ macio? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Eh?
Amekaribia Mungu kwa sababu kuna ile hitaji anataka Mungu aingilie. Wewe unaona kama Mungu aweza ingilia jambo kama hilo? Bwana Yesu asifiwe. But that is how people are. Eh? Wengine you don't care the life that you live. Eh? You can do anything, but you still need God and unataka mambo ya Mungu. Na hii ndio tunasema hata wakati tunafunza watoto wetu, ni vizuri kuwafunza ya kuwa Mungu anapelekanaga na wao ambao wako ndani yake na ambao wanaishi yale maisha yeye anataka kuishi, waishi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio mtoto afanye mambo zake zote, yani yeye anaongoza katika hata migomo, ni masturbation, hizo lesbian, lakini wakati wa mitihani anakuja kuinua mikono hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ati anataka kupita mtihani wa grade, siku hizi ni grade what? Ni 9. Bwana Yesu asifiwe. Eh? Huyo mtoto ako supposed kujua pamoja na kupenda hiyo kupita, kwa sababu kupita ni kwa Mungu, the greatness comes from God. Then hata maisha yako ya sirini lazima huyu Mungu ajue amekutambua. Because that is why we are blaming God. Ya kuwa Mungu hanifanyiagi, ati Mungu ni favorism God. Lakini ukiangalia, if you analyze your life, unakuta maisha yako kulingana na vile Mungu anataka mtu aishi, you are parallel. Lakini you want the things of God. Bwana Yesu asifiwe. So it is good that we know that God really requires us to be holy deep within us, not according to what people will see. So God, this is how God looked past David's appearance. Ukienda usome katika First Corinthians, not First Corinthians, but First Samuel 16, utaona vile David was anointed. Ingawaje the brothers, the appearance of the brothers walikuwa wanaonekana ni watu wazuri, handsome, strong. But Samuel, wakati alienda, I mean, let us go to verse 7. Verse 7 hiyo tutaona, it is First Samuel 16, yes, and verse 7. But the Lord say, maybe we can start hapo, is it 5? Yes, Samuel replied, yes, in peace I have come to sacrifice to the Lord. Consecrate yourself and come to the sacrifice with me. Then he consecrated Jesse and his sons and invited them to the sacrifice. When they arrived, Samuel saw Eliab and thought, surely the Lord's anointed stands here before the Lord. Unaona, ameona Eliab na akasema huyu ndiye Mungu amefanya nini? Amechagua. Verse 7, but the Lord said to Samuel, do not consider his appearance or his height, for I have rejected him. The Lord does not look at the things man looks at. Man looks at the outward appearance, but the Lord looks at the heart. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Unapoenda ni kumwabudu Mungu, whether it is the way that now we are being led here by our praise and worship, Mungu anaangalia moyo. Vitu zaweza pigwa vizuri hapa, Bwana Yesu asifiwe, lakini moyo wako. Na Mungu amekuwa akisema kutakuwa na waimbaji hapa, tutaiba na presence ya Mungu ikishuka watu wanakombolewa, wenda wazimu wanapona, viwete wanajitembeza, magonjwa inapona, but hatujafika hiyo level. Bwana Yesu asifiwe. Could it be that it is the motive of our hearts? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tumeona yeye haangaliagi the outward appearance, that including the good voice, mpangilio mzuri, Uniform mzuri, which is good, sisemi ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. But pamoja na haya mambo yote tunaona yeye anaangalia undani wetu. Bwana Yesu asifiwe. So ni vizuri tujue ya kuwa it is good to be authentic before God, even as we worship. The second one is that we should be accurate. We should be accurate. And this means that worship should be based on the truth of the scripture and not people's opinion. It should be based on the truth of the scripture. So hata wakati ninaongea hivi, I should base my talking with the scripture. Sisemi saa zote tuseme the Bible says, lakini kuna maongeo unaongeaga ama unasikiaga mtu akiongea unasema he, wacha niondoke, sitaki kusikia hiyo, ama unatubu dhambi ya kusikia. Si unajua kuna watu wanaongeaga language mbaya kabisa, mambo huwataki, hata ukipita kwa njia ukisikia unasema Mungu nisamehe, nimesikia hiyo, kwa sababu umesikia imekuchafua. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ingine watu wanatenda, na hiyo ndio Biblia inasemaga ya kuwa it is madness of the heart. Matendo ingine tu, hata masturbation, look at it. Hiyo ni matendo ambayo haiwezi tukuza Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ni kumaanisha huu mwili hata wakati unakuja kuimbisha hapa, kurukaruka, unaimbia Mungu, usha defile kitambo. Bwana Yesu asifiwe. So many people also have the idea of the kind of God they want to worship. Eh? Unajitengenezea na mind yako na unajichorea Mungu anakaa aje. Bwana Yesu asifiwe. And you want to worship God according to your imaginations. But God cannot be understood. Kuna mwimbaji aliimba wimbo akasema, ati huwa anajaribu kuelewa Mungu. Is a Kikuyu song I'm trying to translate. Lakini kitambo aweze kumuelewa Mungu anakuja na njia ingine. Bwana Yesu asifiwe. So akifikiria amemjua anakuta hata sijajua huyu Mungu. And actually these are the levels that you, when you walk with God unakuta even how you relate with him, he anaendaga viwango. Bwana Yesu asifiwe. And I read another place ikasema ya kuwa Mungu ametupea roho ambazo hazitoshereki. And I think that is why ukienda unafikiria sasa nimejua kupelekana na Mungu, he ugakora ningĩ kĩũndũ kĩrĩa gwĩkwo ũkarigwo sasa tena huyu Mungu tunapelekana kweli ama ameniacha? Bwana Yesu asifiwe. But he wants you to move from one level of knowing him to another. Bwana Yesu asifiwe. Na how do you see your God? Maybe you are sick and you know him, you want to see him as a healer. But after healing, maybe unapitia mambo mazito sana na unajua Mungu kama a blesser ambaye atakutolea hizi struggle na uweze kuishi maisha mazuri. After he has done that, hapo ndio utasema umefika kujua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. I know those that we are of this altar, we are really desiring to see God use us. Bwana Yesu asifiwe. In our destinies. And after that, Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So ni vizuri ujue Mungu, ujiachilie kwa Mungu, Mungu ambaye huwezi muelewa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sasa aweze kukupeleka in those levels. Na hapo ndio tunasema do not have an image of God you want to worship, but just believe. Wewe uamini ya kuwa Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe. And one thing that we know, even as we worship him, is that God is holy. One of the character that we know about God is that God is holy. And that's why he says that we must be holy, for he is Holy. And the other character, wacha tuione katika Hebrews 11 and verses 6. Hebrews 11:6 inasema, "And without faith it is impossible to please God." Hiyo tu. Bwana Yesu asifiwe. So is that he is God who is pleased by our faith. Bwana Yesu asifiwe. And God is pleased by our faith in him. So faith is a dimension of worship. Tumesema worship that pleases God. One thing is that he is pleased by our faith. So faith is a dimension of worshiping God. Bwana Yesu asifiwe. Na ningetaka turudi hapo nyuma kidogo, verses 4. Hiyo tu Hebrews 11. Tunaona by faith Abel offered God a better sacrifice than Cain did. By faith he was commended as a righteous man when God spoke well of his offerings. And by faith he still speaks even though he is dead. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni story ya Joseph, I mean, Abel. Na ukisoma katika Genesis 4 verses 3 hapo utaona ya kuwa walipeana dhabihu. They were the first people to worship God in sacrifice. And when they gave sacrifice with the brother, Cain yake ikakataa kufanya nini? Kukubalika. Lakini ya Abel ikaweza kukubalika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukiendelea, and I wish tungewekewa hapo, tumewekewa Genesis. Tunaona at in the course of time, Cain brought some of the fruits of the soil as an offering to the Lord. But Abel brought fat portions from some of the first born of his flock. The Lord looked at with favor on Abel and his offering. But on Cain and his offering, he did not look with favor. So Cain was very angry and his face was downcast. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona after that, tukisoma hiyo story tutaona ya kuwa alimdanganyililia watoke nje waende to the field and he killed him. Na hii ni kumaanisha as they were giving those sacrifices, why Abel appears now again to be one of the people that did things that was pleasing to God through faith, it is because one, he brought his sacrifice with that faith ya kuwa mimi napelekea Mungu dhabihu ambayo atakubali. Halo, na vile tumetoa dhabihu mingi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ukitoa yako huwa unakubali, unaamini ya kuwa Mungu ataikubali. You know, it's so unfortunate people are talking out there. Unasikia mtu akisema mimi hata sijasaidika na vile nimetoa dhabihu zangu mingi. But how do you give those sacrifices? How? Ndio ikatae kukufanyia kazi, uliipeana namna gani? Kwanza tumeona kutoka kwa moyo, one, a genuine heart, two, do you have faith? I was telling other people, wacha tu niseme because it's a good testimony. Before my wedding, kukakuwa shetani ameorganize kuna mambo maovu itafanyika, kifo. And for sure my mother-in-law got sick. Yani ile ya ghafla tu mnashindwa, ameshinda vizuri, kitu saa 4 za usiku tunaitiwa, hata kutembea hatembei, hapumui, kupelekwa hospitali tunampeleka, the first thing waliweka ni kuweka hizo ma oxygen na nini. Nikajua this is the target of the enemy. I remember it was on a Friday. Na Saturday tukashinda, tukaenda hospitali, tukarudi. On Sunday first service So I asked God, what is this now? And God directed me. Nimtolee dhabihu ya ku preserve her health. So on Sunday morning after first service, na unajua hata hakuwagi na muda mwingi wa kuombea. So I came and put my sacrifice here. And it is that time that Reverend says that nitakuwekelea tu mkono wa authority. So hata hakuwa na wakati wa kunisikiza. But I said my mom is sick. Na akasema aende apone, just that. Na nikatoka hapa na imani. Mtumishi wa Mungu amene. Bwana Yesu asifiwe. Yes, I went, spoke to that body. I mean, nikamkuta kwanza sasa. Ako hapo. And I told the devil, now, leo no nginya tuiguithanie atiriri, kuna sauti kubwa imesema kitu ya kuwa uponyaji umeachiri. So magonjwa hauna grip. No nginya lazima uachilie huu mwili. Bwana Yesu asifiwe. Unajua saa zingine ni vizuri tu ku act that crazy. Bwana Yesu asifiwe. Na nikamwombea na I took very short time because I went, prayed for her and I came back. Hello, come on Monday as I went to see her. Mi nakuta tukiulizwa ni shi ama ni sha? Ziko aje? Eh? Kwa sababu ameachiri mtu mwenye alikuwa na maoxygen jana. Bwana Yesu asifiwe. So this ndio ninakuuliza wewe ambaye unasema unatoa madhabihu na hazikusaidii. Unazitoa, unaamini Mungu ya kuwa ametenda. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaombewa, do you really want ati mpaka uombewe mtu asweat ama ukiambiwa tu huyo mkono wa authority, you are comfortable with it that God has done it. Bwana Yesu asifiwe. Because hiyo ndio nilikuwa nimesema tuache kuweka Mungu mahali tumuone vile tunataka atufanyie. Bwana Yesu asifiwe. Wewe jiachilie kwake. Na ndio tunaona Abel, because he took his sacrifice with faith. Remember, these people are the first people to live. They are the first people to give sacrifice. Hawakuwa na mtu wa kuwaonyesha ama kuwafunza. Bwana Yesu asifiwe. Eh? Na huyu Mungu ambaye wanatolea dhabihu, imagine Mungu mwenye alikuwa amefukuza wazazi wao. The Garden of Eden. Hello? When they sinned, si walifukuzwa? And this is the God that you are telling me I give sacrifice. Maybe Cain with his anger, si tumeona anger. Aliona hapana, ai, nawe woka muno. Nikutolee dhabihu na juzi ulitupa wazazi wangu from their comfort zone. Ukasema lazima wasweat. Bwana Yesu asifiwe. The heart that you worship God with, it is very important. Bwana Yesu asifiwe. So, tunaona ya kuwa Abel pleased God with his giving. Na tukirudi hapo Hebrews, turudi hapo Hebrews 6 kwa sababu kuna kitu ingine tutaona hapo that God is pleased with our faith, and two, because anyone who can, wacha tusome yote, and without faith it is impossible to please God, because anyone who comes to him must believe that he exists. Ha! That is another challenge wa Kristo tunapitia. Do you believe that God exists? Bwana Yesu asifiwe. Najua tumelelewa na culture zetu ambazo zilitufunza how God. I remember when I was young and I think Mungu nilikosa mtu tu wa kunielekeza juu hii mambo ilikuwa inanisumbuaga tu. Nikisoma Biblia nilikuwa naona Yesu alikuwa anaponya watu na wanapona. And I remember my mom alikuwa na shida ya mguu. Mguu wake mmoja, in fact it was bigger than, na sio ile inaitagwa F, R, F, whatever, Lakini ilikuwa tu mguu ya kuonewa tu, inaonewa tu. Inagongwa, sijui inadungwa, sijui inafanya nini, mpaka ikakuwa na vidonda mingi, ikakuwa kubwa. Ni siku moja nikaambia my mom, si Biblia inasema Yesu alikuwa anaponya watu ati, and he commissioned us to do this. Mimi nitakuombea hii mguu ipone. Kaya ndoririo akĩnjĩra rĩu sasa hiyo ni mambo gani unaniambia wewe? Hii mambo unaonaga imeandikwa kwa Biblia, eh? Ilikuwa ya enzi hizo. Saa hizi labda mtu apone moyo. She was trying to explain to me the emotions. How nowadays we can only pray for someone apone emotional healings, but not the physical healing. Na nikakuwa nikijua hivyo. Hello? Nikijua wewe huwezi ombewa upo. Hii ilikuwa mambo ya wakati wa ye. Sasa mimi nimekupea kastori kangu, wewe ulifunzwa nini? Bwana Yesu asifiwe. And to get out of that, hey, lazima ufanyie kazi your faith, your mind. That is why we are told to be renewed our mind. Ndio hii mind iweze kuelewa mambo ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu it has been fed with so many doubts, so many fake things. Huh? Na that is why hata ukiambiwa waweza pona, hata wewe mwenyewe unashindwa kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna mambo iko ndani ya moyo wako ambayo haiondoi that doubt. Bwana Yesu asifiwe. So we must believe that he exists. That is one thing that we should believe, that God exists. The other one is that he is a rewarder of those who earnestly or diligently seek him. So whenever umefunga safari ya kuingia katika mfungo, you are in a prayer and fasting, you should one believe that God exists. This God that I'm going to is life. He's active. He's able to do this what I'm giving him. And that is what Paul was saying, that he's able to do that what I am persuaded. Bwana Yesu asifiwe. Na he will reward me. Even when we serve God, don't serve God aimlessly. Bwana Yesu asifiwe. Serve God knowing that there is a reward. We usigojee ni gani, kwa sababu yeye ndiye anajua malipo yake. But he will reward you. Bwana Yesu asifiwe. Wengine tunakuwa rewarded by good health. Wengine tunakuwa rewarded by good families. Wengine unakuwa rewarded by just Mungu kubless watoto wako. They are not unruly. Mungu can bless you in your businesses. Bwana Yesu asifiwe. God can bless you kwa masomo, unaona hamng'eng'ani, watoto wako wanasoma vizuri. Bwana Yesu asifiwe. And it is also good to check hao wenye wako mbele yetu ambao wanampenda Mungu, wanamwamini Mungu. What are these rewards ambazo tumeona wakipata? Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So when you are worshiping God and you are going to him in prayer, we should know that he is a rewarder. Bwana Yesu asifiwe. For those who diligently seek him. Na tunaona Abel in that Hebrew, he was rewarded one with righteousness. Kwa hivyo wakati tunaamini Mungu, na kama hata Abraham was rewarded by God by his obedience in God and knowing and also having faith in God. Bwana Yesu asifiwe. So you are rewarded with righteousness. Kwa hivyo wewe kuishi maisha matakatifu hamtang'eng'ana tena. Najua watu wanang'eng'ana kuishi maisha matakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta mtu ameenda vizuri na Mungu mwaka 2 3, akapatana na kitu tu akaanguka na akarudi kwa dhambi. Na hiyo ni kuamini. When you train yourself to trust God, You shall not, hautang'eng'ana kuishi maisha matakatifu. Bwana Yesu asifiwe. That is a reward. The other reward that we see mtu Abel alipewa, the Bible records that he was given, that he speaks though he's dead. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ni kumaanisha ya kuwa mambo yako inakuwa memorial. Haleluya. Ni mambo haitasahaulika kwa vizazi na vizazi. And this is the kind of Lois and Eunice ambayo Timothy alikuwa anaambiwa na Paulo ya kuwa your faith ni ile ilikuwa na shosho yako. Is it Lois or Eunice? Eh? Alafu na mama yako nani? We hata uki interchange ni sawa tu. But mmoja alikuwa mami, mwingine alikuwa shosho. Si ni ukweli? But it was a memorial in them. Inafikia mpaka kizazi cha tatu sasa. Bwana Yesu asifiwe. So sasa niulizie neighbor, what is memorial to you? Ni nini kizazi chako kitasemaga? Bwana Yesu asifiwe. Ati isingelikuwa ni sasa mimi nawapea kastori kama baba yangu. Eh? Labda hiyo ndio. Naona aliniacha nikiwa na madhogodhanio, ninashindwa sasa how did the Bible say that you can heal? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Na lazima tupelekane na Mungu mpaka haya mambo ianze kufanya nini? Aya, nimewekewa it is 2 Timothy 1:5. I have been reminded of your sincere faith, which first lived in your grandmother Lois, and in your mother Eunice. Sasa sitasahau. I'm persuaded now it lives in you. Bwana Yesu asifiwe. So that this faith was memorial in this family. Ilikuwa kitu ya kuachaniwa. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Si tutamani haya mambo yafanyike katika maisha yetu, ya kuwa watoto wetu hawatang'eng'ana kuamini Mungu. Eh? And especially us, na mnikubalishage niseme hivyo because me deliverance worked for me. Especially us ambao tunafanywa deliverance mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Unatolewa mapepo yenye yote ingekuzuilia kumpenda Mungu, wengine ma voices zingine zilikuwa zimesema hutawahi tumikia Mungu, hutawahi jazwa na Roho. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Alafu sasa ufike hapo tena ukae tu kama mtu wa kawaida, ni darega. Bwana Yesu asifiwe. So may God take us these levels. I am also desiring to be in levels with God. Hallelujah. So, worshiping God is by giving the proper manner of worship, and it is a memorial. That is, it will never be forgotten. Bwana Yesu asifiwe. The other thing is that we must direct our worship to God. And that is what Abel did. He directed his sacrifice to God with the whole of his heart, even the presentation. He went to the right choice. Bwana Yesu asifiwe. The Bible says alipeana chenye kilikuwa ile mbuzi ilikuwa ni nini? Ilikuwa njema kuliko zile zingine. Bwana Yesu asifiwe. So even as we worship God, we should give him the best. Hallelujah. The best of your offering. The best of your, name it. Bwana Yesu asifiwe. When we are giving God, we should give it the best. Hallelujah. Na tukifanya hayo, Mungu ataweza kutusaidia. Nimeona muda wangu umeisha. And my desire is that we desire to give God a worship that will please him, even in our characters. Hallelujah. Niumbie moyo mpya, niumbie moyo safi, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele. Abel alionekana moyo wake ni moyo ambao ni mnyenyekevu. This anger that is in Cain, sio ati iliarau, sio wakati dhabihu ilikataa kuonekana. Bwana Yesu asifiwe. It was something that was in him. So jiulize jioni ya leo, ni nini niko nayo ndani yangu inanizuilia kupea Mungu maabudu ambayo atakubali? Bwana Yesu asifiwe. Those that come to classes, there is a topic we do ya inner healing. Na hapo ndio unaonaga anger, unforgiveness, those issues ambazo zinafanyaga ukasirike, Huwa tuna deal nazo wakati ule. Kwa nini? In the very first stages of deliverance classes, ndiposa uweze sasa kurelate na huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo unforgiveness, that pain, that bitterness ikitoka, your spirit is now able to relate with the spirit of God. Wengine ni envy. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Wengine ni hiyo wivu iko ndani yako. Wengine ni kutosameheana, ulikosewa na mtu miaka na miaka na unashindwa kusameheana. Hata wakati tunafanya deliverance hapa, unashindwa bado kusamea huyo mume wako ndio mrudianwe. Bwana Yesu asifiwe. So ni you ask God, jambo lote ambalo limo ndani yangu ambalo Baba yangu limenizuilia kukupea maabudu ambayo yaweza kukufurahisha, Bwana, wacha liondoke siku ya leo. Si tusimame kwa miguu yetu. Touch me once more. Touch me once more. Touch me once more, Lord. Touch me once more, dear Lord. Touch me once more. Touch me once more. Touch me once more. Touch me. Niguze tena, niguze tena, niguze tena Bwana, niguze tena, nijaze Roho, nijaze, nijaze Bwana, nijaze Baba yangu, niguze tena, tena, nijaze tena. That is our prayer. Tell God to touch you once more. In the name of Jesus Christ. Rimashata rabaganda bazita ramayande.
Reka baganda na masokotaya rababoria. Ilianza kusema ya kuwa this is also a demand of destiny to give God the worship that pleases him in the name of Jesus Christ. Remashata mazoka baganda na maseketaya. Yaweza kuwa uko hapo na hujafika kiwango cha kutumiwa na Mungu kama vile amekuita, because your worship has not been accepted. Remashata mazoka baganda. Your worship has not been pleasing him. Reka baganda bazita ramazeria. Ambie Bwana na kufungulia moyo wangu wa dhuhuri ya leo katika jina la Yesu, that you may touch me once again, O God, in the name of Jesus. Remashata mazoka baganda na maseketaya rababoria. Reka baganda bazita na maseketaya rababoria. Remashata mazoka baganda rabazeria. The Bible says, give and it shall come back to you, a good measure pressed down, shaken together and running over. But why has my giving has not been coming back to me in that way? Remashara baganda. Naweza kuwa Bwana nimekuwa nikitoa Jehova na moyo ambao haukupendezi. Nisamehe Baba yangu. Remashata rabaganda bazita ramazeria. Reka baganda na masokotaya rababoria. Ramashata mazoka baganda bazita. Reka baganda na masokotaya. Wengine tumeachiliwa nguvu za Bwana ya kuwa tutaimba nyimbo na viwete watajitembeza, lakini bado haijafika pale. Yaweza kuwa Bwana ni moyo wangu. Oh, sharamaganda bazita ramayande. Remember mercy, my God. Rekebaganda bazita na maseketaya rababoria. Remashata mazoka baganda ramazeria. Rekabaganda bazita na maseketaya. Remashata mazoka baganda na masokotaya rababoria. Wengine tunang'eng'ana kwa dhambi. Remashara rabagande. Tumeona ya kuwa one of the reward of worship that pleases God is righteousness. Remashata rabaganda bazita na maseketaya. Reka baganda na masokotaya. Ambia Bwana, natamani siku ya leo kukupea maabudu ambayo itakupendeza katika jina la Yesu Kristo. Reka baganda bazita ramazeria. Natamani Bwana kuwa na imani ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Remashata rabaganda bazita. We are living in a very difficult, perilous time, wakati there is a lot of fight for our faith. Tusipokuwa na imani kamili ndani ya Bwana, kuna mambo na mafunzo mengi hata iko katika internet ambayo itaweza kutoa Mungu kwa mtu kwa Mungu. Ambia Bwana, natamani Jehova kukuamini wewe peke yako katika jina la Yesu Kristo. Nimekataa Bwana wa rehema niwe na image yako ambayo mimi nimejitengenezea katika jina la Yesu Kristo. Remashata rabaganda bazita na maseketaya. Na ndiposa unaona watu hata wanaacha kanisa kwa sababu yule Mungu walikuwa wanamuona hawajaona akiwatendea vile walikuwa wanakusudia, na ndiposa wanatoka na wanaenda. Ambia Bwana, nipe kitulizo ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Remashata rabaganda bazita na maseketaya rababoria. Remashata mazoka baganda ramazoria. Yes, our Father and our God. Sijuzi tulifunzwa defending our faith, but how will you defend faith ukiwa ya kuwa unaona Mungu na njia yenye unataka kumuona? Remashata mazoka baganda. Yes, we must believe that he exists. Reka baganda namaseketaya, and he is a rewarder of those who diligently seek him in the name of Jesus Christ. Remashata rabaganda bazita namasokotaya. Tunakutukuza Bwana, tunakuabudu Jehova, tunasema ni asante mfalme mwema katika jina la Yesu Kristo. Have your way, O God, in our Midst, in the mighty name of Jesus Christ. May you lift us, oh God, to the levels that you have called us, our Father. In the mighty name of Jesus Christ, may you position us, oh God, to the positions that you have called us, our God. In the mighty name of Jesus Christ. Ramashata Rabagande Bazita, jambo moja utaweza kuelekea kwa njia yako ya hatima ni kuamini Mungu yupo. Remashata mazoka baganda na maseketaya rababoria reka baganda na masokotaya, ndiposa hata mawimbi yakija hautaondoka. Eshe kama ganda, ukikuja kuletewa mafunzo yasiyo mema, utasema ingawaje, siwezi sikia hayo kwa sababu naamini Mungu wangu. Rekabaganda bazita na maseketaya, ukiambiwa lazima uchinje ndiposa usikufe ama usipate magonjwa, unasema mimi siwezi kwa sababu Yesu mwenyewe alisurubishwa akatolewa akiwa the sacrificial lamb. Remashata rabaganda bazita na maseketaya reka baganda bazoria reka baganda na maseketaya. Unaamini hayo? Eshe kama ganda, kama unaamini huwezi ondolewa. Reka baganda bazita na maseketaya rababoria. Oh God, we give you worship, our Father. Hey, na siku moja nikajiuliza swali, kama ninaamini Yesu, Mary aliweza kupata Yesu kupitia Roho wa Bwana, kwa nini siamini huyu Roho wa Bwana yale mambo amesema atanifanyia? Hey, sharimaganda rekebaganda bazita ramayande reba shatia mazoka baganda na maseketaya. And the Bible says our God is not like a man that he should lie. Rekete ribae shadia mazoka baganda na maseketaya rababoria ramashata mazoka baganda na masokotaya. Sharimaganda bazoti rimayando. Shatarabaganda bazita. Holy Spirit of God, take over. Thank you because you are in our midst. Touch your people, oh God. That is our prayer, that you touch us this afternoon, oh God. Ramashanda. Kuna watu wanaondolewa doubt. Sharabaganda bazita ramayande. Sheta mazoka baganda. God, we give you worship. God, we give you glory, our Father. Thank you for what you are doing in our midst, oh God. In the name of Jesus. Sijui ni nani huyo anapewa the gift of faith. Sharabaganda. Ya kuaminia Mungu mambo yasiyo ya kawaida. Shatarabaganda bazita ramayando. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Yes, in the name of Jesus Christ. Kuna mtu anapewa hiyo kipawa, uweza wa kuaminia Mungu mambo makubwa. Shatarabaganda bazita. Kwa moyo wako umeng'eng'ana sana, umeng'eng'ana sana, na hiyo kung'eng'ana inaondoka. Umeng'eng'ana kuamini Mungu. Sijui ni kwa sababu ya yale mambo ulifunzwa ukiwa mdogo kama mimi. Nimetoka kuwapea stori yangu ribashata rabagande. Mungu anakuondoa kutoka kwa hiyo kiwango. Oh God, we give you worship, our Father. Sharamaganda bazita na masikitaya. Sijui ni nani hao, sijui ni nani mgonjwa. Wale wagonjwa wako in our midst, just come forward. Those that are sick, just come forward. You are not feeling well.
As we give you worship. Asante kwa neema ya uponyaji ambayo umeachilia dhuhuri ya leo Bwana. Shatarabaganda bazitara mazeria rekabaganda na masokotaya. Tajia hiyo Mungu, ambia Bwana niponye hapo penye wewe ni mgonjwa. Just speak to God. Rimashatarabaganda bazita. Yeye ndiyo ameona na ameachilia hiyo uponyaji katika jina la Yesu. Shatarabaganda. See it. Jesus Christ carried all our infirmities, and by the stripes of Jesus, you are healed in the name of Jesus. Jesus carried all our infirmities, and by the stripes of Jesus, ameachilia uponyaji. Ni uponyaji, na kupitia mijeledi aliyochapwa amebeba hiyo magonjwa. Receive your healing in the name of Jesus. Shatarabaganda. We give you worship, our Father. We give you glory. Tujitolee sadaka zetu tunapoendelea kuambia Bwana aguze mioyo yetu ndio tuweze kujua njia zake na vile anavyotaka kuishi nasi. You can give your offering. Tujitolee sadaka zetu ndio tumalize ibada.
Kweli, wewe wa kweli, wa kweli, wewe wa kweli, wa kweli, wewe wa kweli, wa kweli, wewe wa
Tusimame. Turugame. Ewa ma. That is our declaration this afternoon that You are true, God. Yes, we believe that you exist and you are a rewarder of those who diligently seek you. Thank you because of the rewards of even coming to lunch hours, our God and our Father. Thank you, Jehovah God, because you are our healer. You have healed us, our Father. Receive all the glory, receive all the honor, receive all the adoration, our Father. And we surrender totally to you, King of Glory. As we continue and wait up tomorrow, our Father, we pray for your presence to go with us, our God. Nao nikiwa chini ya watumishi wako Bwana ambao umeaminia madhabahu haya, nimeachilia baraka zako kwa watu wako katika jina la Yesu Kristo. Ni asanti Bwana wa mbinguni kwa uwepo wako pamoja na wao Bwana. Ni asanti kwa yale mambo utaendelea kuwatendea katika maisha yao Bwana, na nena baraka zako katika maisha yao, katika biashara zao, katika ndoa zao na familia zao katika jina la Yesu Kristo. Na Bwana wa mbinguni tunakushukuru kwa haya matoleo, twaomba Bwana wa mbinguni ukaipokee, na ninaachilia baraka zako Bwana wa mbinguni kwa kila mmoja katika jina la Yesu Kristo, according to your riches in glory, our Father. We thank you and we worship you. In the mighty name of Jesus Christ, we pray and we give thanks. Now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Surely, goodness and mercy shall follow us all the days of our lives, and we shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen, amen. Ninawakumbusha kesho tuna mkesha wetu wa mwezi. Every third Friday tunakuwaga na mkesha mahali hapa, tunawaalika wote. Reverend Miriam will be ministering, kwa hivyo kindly usikubali hiyo baraka ikuache ukiwa kwa blanketi, kuja tuweze kubarikiwa pamoja. We are all ladies in the house. We have our ladies meeting on Sunday saa 9. It is interdenom. Our keshas are also interdenom. So pia let us ladies have the bad, inaitwa double portion of blessing this weekend. So God bless you so much. Shalom, shalom. Mungu aendelee kuwabariki. Ambao mnasikia utaenda kuomba, we have our prayer mountain huko Goigwa, karibu na CFF Goigwa. We have Olive Prayer Mountain. You want to spend 2-3 days in prayer or a day, a night, utaenda mahali pale, ni mahali pana uwepo wa Bwana na utabarikiwa. Shalom. God bless you. Amen.